Habari za mida hii wapenzi wa Master Free Tips, sehemu salama, ukweli na uhakika. Leo kuna triki ambayo mimi nimeiandaa, lakini triki hii imetoka kwa mtu mmoja kwenye grupu, ameitoa na mimi nikabidi niifanyie kazi. Ameileta kwetu, mimi kama mwalimu niiwakilishe, maana triki hii imempa faida na triki hii inafanya vizuri vizuri sana. Kwa hiyo bila kupoteza wakati mimi niingie kwenye ubao wetu, twende tukaione triki hiyo. Ni triki imetolewa na jamaa yetu anaitwa Devi, yupo kwenye group pale. Kwa hiyo akasema bana, hebu afikishie jamaa zetu hapo na wenyewe wanufaike. Kwa hiyo na mimi bila choyo hii triki naifikisha vile vile kama ilivyotolewa lakini hapa nitaifikisha kwa sauti yangu mwenyewe. Baada ya kuingia BetPawa tunasubiri ifunguke. Ndugu yangu, kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Hii itakusaidia wewe pindi ninapo upload video na ikakamilika, moja kwa moja unakuwa ni mtu wa kwanza kuipata na kuisikiliza, na pia inakusaidia. Jamani, katika comment kuna watu wengine ni wanafiki, naona wana comment vibaya, lakini mimi nashukuru komenti zao, mimi kwangu ni faida tupu, haijalishi umecomment vibaya au umecomment vizuri. Ndugu zangu, kuna game hapa nimeziandaa, na nimeziandaa hizi game kwa sababu mfumo wa kuzitafuta hizi game kwa sasa hivi muda umeenda, game ni chache kidogo, maana hii video ninaitengeneza ni usiku sasa hivi, ni saa 4 na dakika 11. Lakini kabla sijatolea analysis hizi game, naomba nirudi nyuma hapa nikuoneshe kitu cha kufanya. Dashboard yako itakuwa na muonekano kama huo hapa. Cha kwenda kufanya kwanza kabisa, utaenda sehemu pameandikwa market hapa juu. Ukishafika hapo, unachoenda kukifanya ni nini? Unatafuta soko lililoandikwa over under first half, liko hapa chini hapa hapa, una click hapo. Baada ya kukliki hapo, unafanya ku apply. Sasa ikishafunguka wewe utafanya nini? Kumbuka hapa somo letu leo litahusu yes GG au over ya 1.5. Ni vile utakavyoamua wewe kuitumia. Sasa ikishafunguka hapa, utachoenda kukifanya wewe, I'm sorry kidogo nimebonyeza bila. Utakachoenda kifanya wewe ikishafunguka hivi, utaenda ukatazame kiboma cha kwanza kilicho na over. Hakikisha kiboma hicho kiwe na odds kuanzia 1.0 hadi 1.99. Sijui kama nimeeleweka. Yaani hicho kiboma hapo cha kwanza kiwe kimeanzia odds ya 1.0 hadi 1.99. Lakini sasa hakikisha kiboma hicho kisiwe kwenye over 0, kisiwe kwenye over 0.5, nitakiwa kiwe kwenye over ya 1.5. Yaani hapa mwanzoni panatakiwa paanze na over ya 1.5, yani kama palivyo hapa. Ina maana hiyo game utakayoichukua isiwe na over 0 first half, iwe na over ya 1.5 first half, yani kipindi cha kwanza, na pia iwe na odds kuanzia 1.00 hadi 1.99. Tuseme Odds ya 1.99 kushuka unaichukua. Baada ya kutoa maelezo madogo hayo, turudi kwenye game ambazo tayari mimi nimeshazichambua. Turudi kwenye game ambazo nimezichambua. Game hizi hapa, na kama zinavyoonekana kwa sasa nimeshazi arrange hapa na zinaonekana ziko kwenye mtindo wa over under first half. Sasa umeshachambua game zako hivyo, nini unaenda kufanya? Kitu ambacho unaenda kifanya cha kwanza kabisa, umeshazipanga hivi, unabonyeza ile game unaifungua. Hapa ninazungumzia mimi upande wa YesGG. Sasa hii game utakayoipata ya YesGG inatakiwa wewe uipeleke kwenye soko la over au uiache kwenye YesGG. Naomba unisikilize kwa makini. Baada ya hiyo game kufunguka, samahani kidogo mtandao unasumbua. Baada ya game hiyo kufunguka, ni kitu gani unaenda kutazama? Mtandao unaleta shida kidogo. Da, mtandao unaleta shida kidogo. Ngoja nirudi nyuma tuone kama itakubali. Mtandao unaleta shida. Mtandao unaleta shida. Mtandao unaleta shida. Basi tuendelee. Baada ya game kufunguka kama hivyo, unachoenda kukifanya kitu cha pili kwenda kutazama, tunaenda kutafuta both team to score. Yani both team to score tunaenda kuitafuta hii hapa. Sasa hapa tunaenda kuangalia nini? Hakikisha hiyo both team to score iwe odds ya kuanzia 1.50 kushuka. 1.50 kushuka. Ukishaipata hiyo, basi itakuwa ni chaguo lako wewe, aidha kuiacha hapo au kwenda kuweka over ya 1.5 au over ya 2.5, lakini mimi napendelea over ya 1.5 kwa wale wanaocheza roll over, unakusanya game zako kadhaa. Jamani, hiyo iko hivyo, hiyo iko design hiyo. Twende tukaangalie mfano wa pili. Kwa hiyo hapa ninachoenda kifanya mimi, hii ninaiweka both team to score. Naomba unisikilize vizuri, make si kila game inakubali. Yaani tayari umeshazipanga hapo, game ya kwanza imekubali, vigezo vimetiki. Kwa hiyo tunaenda game ya pili. Game ya pili, cha kwanza tunaenda kuangalia hapa. Yaani baada ya kupanga kila kitu, tunarudi hapa kwenye both team to score. Ili uwe na uhakika angalau asilimia kadhaa kutokea, hii odds hakikisha ianzie 1.50 kushuka, unachukua, lakini ikizidi hiyo unaachana nayo. Kwa hiyo na sisi hii tunaenda kuitoa, na sisi hii game tunaenda kuitoa, hii game tunaenda kuitoa, tulikuwa tumeichukua hivyo, tunaitoa, tunaenda tunaangalia game nyingine. Ndugu zangu, kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Yaani hiyo itakusaidia sana. Na triki hii imeletwa na mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Devi, tuko naye kwenye grupu. Kwa hii triki imempa faida sana na imemsaidia sana. Na hata mimi ukinisikiliza kwa umakini utakuwa unanielewa vizuri. Kama nilivyosema, unakuja kuangalia hapa kwenye both team to score. Tayari umeshaona odds yake ni kuanzia 1.50 kushuka chini. Kwa hiyo moja kwa moja hii game pia tunachukua. Sijui kama naeleweka. Na vile vile ukihitaji unaweza ukaweka hata over ya 1.5 au over ya 2.5, lakini mimi leo niko hapa both team to score. Yes, tunaenda tunaangalia mechi nyingine. Yaani kigezo chetu kikubwa baada ya kuipangilia kule, baada ya kuarrange kwenye first half over na ukachukua zile odds za vigezo nilizosema, hatua ya mwisho unakuja kuangalia kwenye both team to score. Yaani hakikisha hapa Imeanzia odi ya 1.50 unachukua, lakini kama iko chini ya hapa unaachana nayo. Sijui kama nimeeleweka. Kwa sasa na sisi hii tunaachana nayo. Hii tunaenda kuiondoa. Tunaenda kuondoa. Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa tumebakiza game moja hii ambayo tukaikague kama inakizi vigezo. Hii bana ipo karibu na kukizi vigezo, yani kama nusu inakubali, kama nusu inakataa, kwa sababu nilisema hapa inatakiwa iwe 1.50 kushuka, lakini hii ni 1.53. Kwa hii kwangu mimi kulingana na sheria zangu hii hatuchukui. Hii hatuchukui, japo inatamanisha lakini hatuchukui. Nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, odds zilizopo ni odds ya 1.93 kwa game mbili yes GG za uhakika. Baada ya kusema hivi, mimi niwakumbushe kuna triki inayofuata, ni hatari, ni hatari sana. Triki hii ni ya double chance na inafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Nimewin kiasi fulani cha pesa, siwezi nikakiweka hadharani. Then nikatupia kwenye grupu hapa. Lazima mimi niende kwa vitendo, nikaweka kwenye grupu hapa. Kwa hiyo triki hii ndo inakuja kufuata baada ya hiyo ambayo nimeiweka hapo. Baada ya kusema hivyo, mimi niseme kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Itapendeza sana na utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zinazofuata au mafundisho yanayofuata. Baada ya kusema hivyo, kumbuka kufata vigezo nilivyokuambia. Kama utakuwa umesahau, irudie rudie video, hilo litakusaidia. Asante sana na Mungu awabariki.